Simulizi za Mwanaupwa.
Mpenzi msikilizaji wa simulizi ya Zawadi ya Arusi, karibu sana katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu hii, ambapo utakumbuka kuwa katika sehemu ya 3 ulisikia jinsi shangazie Maika alivyokuwa ameteleza na kuanguka baada ya kushuhudia mbwa wake Chonjo akiwa anachechemea. Alipotaka kuinuka, yule mbwa akaanza kutembeza mikono yake mashavuni na mama yule akawa akimwangalia yule mbwa kwa hasira. Sasa tuendelee na sehemu hii ya 4. Nongwa, yani shangazie Maika, alihuzunika mno na kumtazama yule mbwa na namna alivyokuwa akimpapasa mashavuni. Alimuelewa vizuri mbwa huyo na hilo ndio lilozidisha huzuni yake. Yule mbwa alikuwa amefunzwa haswa, na kitendo kile cha kumshika mashavuni Binongwa kilikuwa na maana ya kumpoza hasira. Binongwa hakupenda kumuona mbwa wake katika huzuni, na kitendo cha kuumia kilimzidishia Jaka moyo. Akamwashiria yule mbwa aelekee bandani mwake, naye akaingia ndani kichovu kwa ajili ya kujipumzisha. Hata hivyo, alitamani kumpata adui wa mbwa wake. Alimfahamu vilivyo mbwa yule kinagaubaga kwamba anaposhambuliwa hulia kisha hutafuta njia za kumdhuru adui wake. Lakini akirejea nyumbani, maana yake adui huyo alikuwa jirani na Binongwa au aliwahi kumuona akizungumza na Binongwa na wakicheka. Binongwa alijiuliza maswali mengi na kujiuliza kama Maika angeweza kuwa amemdhuru yule mbwa au ni nani hasa, lakini hakupata majibu. Akakumbuka namna mbwa huyo alivyokuwa akimpoza hasira, akamshukuru Mungu na kujilaza kitandani mwake. Baada ya kitambo cha fikra akapitiwa na usingizi. Kando kidogo ya kijiji cha akina Maika na shangazie kulikuwa na kijiji kingine ambapo nje ya nyumba moja aliketi mzee mmoja ambaye kwa makisio alikuwa na umri kati ya miaka 50 au 53 hivi. Mzee alijulikana kwa jina la Ngwenda na alikuwa mkulima hodari katika kijiji kile ambaye alisifika kwa bidii yake katika kazi za kilimo na ufugaji kiasi cha kumiliki mifugo mingi kwa wingi na chakula kisichokwisha. Kwa kifupi, njaa katika nyumba ya mzee Ngwenda ilikuwa hadithi ya kufikirika. Kama ilivyo kawaida ya nyumba zenye neema, watu wengi walikuwa wakiishi hapo, na hivyo mzee Ngwenda kujipatia rasilimali watu bure. Naam, ilikuwa lazima watu wajae. Palikuwa na ugali, mchele, maziwa, nyama, nafaka na maji kila msimu, na hata wanyama waliofugwa katika nyumba hiyo walitononoka. Hilo la kuwepo watu kwa wingi nyumbani kwa mzee huyo hutokea pia katika maisha yetu ya kila siku. Nyumba isiyo na chochote ukimbiwa. Watu wafuate nini sasa pasipo na kitu? Wafuate hewa? Ndio maana kuna msemo usemao, fisi hutembea kwenye nyayo za simba. Naam, ana uhakika wakati wowote simba atawinda naye atanufaika. Mzee Ngwenda alimtazama mtumishi mmoja, binti alikuwa na umri kati ya miaka 20 hadi 26 hivi, kisha akatabasamu na kumuita kijana wake. Kwela, njoo haraka. Kwela akafika na kusimama kishujaa mbele ya baba yake. Mtazame Chela. Akamtazama. Mheshimu sana Chela. Mafanikio yangu hasa uwepo wake wa miaka 3 hapa nyumbani yamenifanya niwe mvivu kidogo. Ni msichana anayefanya kazi kwa bidii na ana nidhamu ya kutosha. Natamani usingekuwa umechumbia, ungemuoa Chela. Hata hivyo mheshimu sana, unanisikia? Nimekusikia baba na nitazingatia. Baada ya muda mfupi Kwela alitaka kuondoka, lakini baba yake alimtuliza kwa kumtaka aketi chini wazungumze. Akaketi. Mzee Ngwenda alimweleza kijana wake maendeleo ya posa yake huko kijiji jirani kwamba kwa mujibu wa mshenga, bi harusi mtarajiwa amekubali pasipo na shaka yoyote kuolewa. Kwela alifurahi kweli kweli na kusikia taarifa hizo, lakini baba yake akamsisitizia kuwa kukubali kwa binti huyo kulitokana na yeye kuwa mchapakazi. Akasisitiza kuwa laiti angekuwa mvivu Kwela asingekubaliwa. Akamwambia mwanaye kuwa wakati mwingine watoto hutembea kwenye nyota za baba zao. Akamtaka aongeze bidii ili mji wake mpya uwe na neema kama mji wake. Kwela alimhakikishia baba yake kuwa hatofanya makosa na ataipigania heshima yake kwa udi na uvumba, na atahakikisha kuwa naye atakuwa mtu wa kutajika hasa kwa uchapaji kazi. Mzee Ngwenda alifurahi kupita kiasi na akamwagiza mwanaye akakamate mbuzi mkubwa ambaye yeye baba Kwela alimtenga maalum kwa kisusio endapo posa ya Kwela ingekubaliwa. Furaha ya Kwela iliongezeka na akakimbilia bandani haraka kwa ajili ya kumchukua mbuzi huyo.
Alipofika hapo akakutana na mtumishi mmoja aliyekuwa ameshika gongo la mti akionekana mwenye hasira sana. Kwela alishangaa kuona hali ile, na kabla hajauliza chochote akashuhudia nguo za yule kijana zikiwa zimeraruliwa na akionekana na vumbi mwili mzima. Baada ya kumtazama kwa nukta kadhaa, akauliza kilichotokea, na yule mtumishi akaeleza kuwa mbwa wengi wamevamia hapo na kumkamata yule mbuzi na kutokomea naye kusikojulikana. Kwela akauliza ni mbwa wa aina gani, naye mtumishi akajibu ni mbwa mwitu, na bahati mbaya hakudhurika, ila naye amempiga gongo mmoja wa mbwa na ameondoka mbwa huyo huku akivuja damu. Kwela alikasirika kupita kiasi na kuchomoka mbio hadi kwa baba yake, kisha akamsimulia kilichotokea. Mzee Ngwenda akasimama kwa mshangao, kisha akauliza mbwa mwitu wamepita wapi, na yeye amekuwepo hapo muda mwingi. Akamtaka Kwela awaite watumishi wengine kufuatilia, huenda wakampata mbuzi wao akiwa mzima. Kwela aligeuka kwa hasira na kupiga kelele za kuwaita watumishi wao wa kiume tayari kwa msafara wa kutafuta mbwa mwitu walioondoka na mbuzi wao. Muda mfupi uliofuata, watumishi sita walikuwa mbele yake na akawapa maagizo ya kitu cha kufanya. Kisha wakaondoka haraka kuelekea porini wakiwa na silaha mbalimbali za kijadi. Je, nini kitaendelea? Fuatana nami katika sehemu ya 5 ya simulizi hii, Zawadi ya Arusi. Ni mimi mtunzi na msimulizi wako Shaban Mwinyikayoka au Mwanaupwa. Kwa maoni na ushauri, tafadhali tuwasiliane kwa namba 0715 43 97 40. Nakutakia kila la heri. Asante.